Kuna kitu alikiongea Manara, watu wanamchukua kama wana oh, unaongelea mambo gani na nini na nini. Hichi kitu cha kujidanganya. Alafu hawa wanaosema hivyo waulizeni wana statement ngapi waliziweka mezani. Walisema wanakuja kwa na mchezaji sijui iko hivi, huyo sijui nani, mwisho wa siku ameondoka. Abubakari anakunywa anakula kuku watatu, mwisho wa siku hamna kitu. Sio, umeelewa? Achana hizi propaganda, tuoneni kwenye pitch. Sisi Yanga African tumetoka kwenye propaganda, tuende kwenye pitch. Umeona katika mechi tulivyotoa South Africa, mechi tatu tumeshinda goli ngapi? 6. Umeelewa? Mechi tatu kafungwa mtu goli 6.
Mm.
Umenipata? Sasa katika situation kama hiyo na nani kafunga? Bado washambuliaji wote wamefunga. Angalia goli alifunga John Baleke.
Mm.
Sio, umeelewa? Goli moja zuri la Ulaya lile. Unaachaje kwenda kuangalia uwanjani siku ya kesho kutwa? Huku na Baleke, huku na Dube. Afu na Mzize. Ule nikwambie kitu kimoja kizuri sana. Mzize mwaka huu kaongezewa sumu nzuri sana. Mzize tunamjua uwezo wa kukaa na mali. Gamondi alichokifanya akamwambia Mzize kaa na mali. We Dube kwa sababu unakimbia spidi, nenda kautakutana na mpira. Eh bwana we, eh bwana we, eh bwana we. Wapenzi na mashabiki wa Yanga, hii si ya kukosa hata kidogo. Ni zaidi ya starehe Tanzania.
Eh.
Kama Manara anaongea na mimi nakwambiaje, beba hii ni zaidi ya starehe Tanzania. Haijawahi kutokea.
Mm.
We kwenye pitch unakuta kuna watu hatari baba. Hebu jiulize maswali pale mbele, jiulize maswali pale tena huku nyuma. Eh bwana, huku kuna Boka, huku kuna Yao Yao, katikati kuna Baka, kuna Jobu. Mbele yao na kwenye roundabout pale, kwenye roundabout ndogo na nani na Aucho. Alafu Duke Abuya, nakwambia kitu kimoja.
Mm.
Duke Abuya alichokuja kukifanya kumwambia Gamondi. Gamondi alikuwa ana formula yake ya mpira. Si umeelewa? Gamondi alikuwa na formula ya mpira itoke pale ikae pale. Lakini Duke Abuya akamwambia nikiwepo mimi hapa katikati, ninakuofa mambo mawili. Ninakuofa kwanza uhakika wa pasi za mbali na pasi fupi. Ninakuofa kukaba. Ile hali ya kupokea mpira kutoka chini kupeleka juu, mimi naweza kufanya ndani ya dakika moja.
Mm. Ndio.
Hiyo kitu tukaanza tukahamisha mashambulizi kutoka juu chini kwenda juu. Sio, umeelewa? Ndio maana sasa hivi unamuona leo Mdasiri tunamheshimu sana, lakini Mdasiri itabidi akae atupishe kidogo. Sio kama hatumpendi, hawezi kwenye mechi za kwenda mbio tutabidi tumuingize Duke Abuya pale.
Mm. Mm. Kwa hiyo Mudathiri, kiungo Mzanzibari yule, kuna namna inabidi ampishe Duke Abuya, raia wa Kenya.
Sio kama hajui. Mdasiri ni mchezaji mzuri sana, lakini Mdasiri anapenda pasi fupi fupi.
Eh.
Sio, umeelewa? Yaani niwekee hapa nikuwekee pale, tutaenda. Lakini Duke Abuya pasi fupi, pasi ndefu. Eh bwana we, eh bwana. Hebu angalia wale, unajua watu wanaiongelea vibaya ile Kaizer Chiefs unajua. Lakini waambie vizuri. Hebu angalia kichini, angalia, wasichambue mpira kwa kupiga kelele. Kaa chini angalia, chambua mpira. Duke Abuya alikuwa anachukua mpira hapa chini, anaamsha nao kidogo juu. Akimpa Max Nzengeli, Nzengeli anakwenda mbio. Anaweza kucheza mpira. Alafu hapo mbele Dube. Sio, umeelewa?
Mm. Ndio.
Hebu angalia Mzize anavyokimbia na mpira.
Mm.
Umenipata hapo vizuri? Ifike sehemu starehe hii tusiangalie kwa watu. Tulikuwa tunaiona South Africa, starehe hii imerudi Tanzania. Eh bwana, nakwambia hivi, tarehe 4
Na moja ya mambo ambayo yanatajwa kwamba yawezekana watu hawana kiu sana kwenda kutazama mchezo kwenye tamasha la Yanga kwa sababu wameshaiona Yanga South Africa ikicheza, akina Chama ndo hawa ambao umewazungumza, akina Baleke wanawafahamu, kwa hiyo hawaoni kitu kipya tofauti na Simba ambayo ilikuwa mafichoni. Kwa hiyo watu wanataka kuona usajili mpya wa Simba jinsi ulivyo.
nikikuuliza mfano mwepesi tu hapo, yao wasikilizaji wanaosikiliza wanatamani kufika hapa kuona mandhari ilivyo au wanapenda kusikia tu peke yake? Starehe ya pote kuona mtu live mzee. Si umeelewa? Rais sasa hivi anaweza kapita nje huko, ukasikia rais kapita, lakini kukutana naye kumpa naye mkono, eh bwana, ni heshima kubwa sana hiyo. Sasa sisi tunataka tuone kwa live. Tuliona kwenye TV, wenzetu wakawa wanaficha ficha kwenye maboksi. Sasa sisi tunakwenda kuambia bwana, tunataka tuuone. Mimi kwa mtu kama mimi wa kwanza nitakuwa ni mapema sana. Mimi saa 2 kamili nitakuwa niko uwanjani. Uwanja hujafunguliwa, mimi nitakuwa niko pale.
Kwa nini utaenda saa 2 wakati mchezo wenyewe itakuwa ni usiku kabisa?
Kuna vitu vya kujifunza kaka. Kuna vitu vya kuweka kwenye profile. Mimi ni mchambuzi. Nimekwambia mimi ni mchambuzi wa, yani ni play football analysis. Lazima nichambue, kuna vitu natakiwa nivichambue. Nikifika mapema kwanza nitatengeneza engo ya kukaa ya kuangalia mpira. Wapi mpira na uangalia kote. Alafu la pili nitaangalia na burudani. Wakati naandika zile analysis zangu, zile tamasha zilivyopangwa na mipangilio, nina vitu natakiwa mapema tu kaka.
Ndio, ndio, ndio.
Kaka mapema. Alafu hiyo tena si nikwambieje ndugu yangu na wapenzi wasikilizaji, natoa tu tahadhari. Si umeelewa? Pale kuna kijiwe changu nilikuwa nawaambia watu wengi sana.
Mm.
Natoa tahadhari. Tarehe 5 alipigwa mtu 5.
Tarehe 8